Bana Friji Bovu bana, tumeona tukutembelea hapo ofisini kwako. Mimi miongoni mwa swali ambalo nataka nikuulize, umemsikia afisa habari na mawasiliano na klabu ya Yanga Ally Kamwe, yeye anasema wachambuzi wana hila. Roho mbaya tu zaidi ndio alishikilia hapo, roho mbaya tu. Wanaposema Yanga kama Yanga imetolewa, kama Yanga fanyaje, akatolea mfano timu kama Orlando amepigwa 3 Kongo kule. Lakini Yanga inaposema ni roho mbaya tu. Sasa wewe ni miongoni mwa wachambuzi. Na Ally Kamwe ulimsikia ndugu yako
Kwanza Ali mimi namheshimu sana na yeye mwenyewe anajua hilo na huwa tunawasiliana vizuri sana, lakini huwezi ukampangia mchambuzi kitu cha kuongea. Yaani wewe play part yako, fanya mambo yako, alafu achia watu wengine waongee mambo yao. Wachambuzi huwa wanaongea vitu ambavyo vinatokea kwa wakati huo na sio kwa nia mbaya. Kusema Yanga walicheza vibaya sio nia mbaya. Kwa nini walimfukuza kocha kama Yanga hajacheza vibaya? Simple logic. Simple logic. Wewe unasema sisi tuna labda wachambuzi tumesema Yanga sijui wamefungwa, sijui wachezaji walikuwa hawajitumi, sijui Pacome, sijui vipi. Okay, kama walicheza vizuri, wao walimfukuza kocha? Si ndio? Wamemuondoa kocha kule kule Malawi. Kwa nini? Bad performance. Performance ya Yanga ilikuwa chini, mbaya, poor. Na uliona kabisa wachezaji wengi walikuwa wanatembea uwanjani, kosa goli nyingi za wazi, mtu kama Andy Boba Boeli. Hivi mimi nikae nianze msifia Boeli kwani mimi nitakuwa sawa mimi? Sitakuwa taira sasa mimi. Nitakuwa chizi. Nitakuwa hayawani, nitakuwa punguani sasa. Yaani nianze kumsifia Boeli anaruka mpira anakosa ama Ikpe bro. Ikpe mtupu nilikuwa namuona pale mimi. Alafu eti nikae nianze alikuwa anakosa kosa, alikuwa na hatari. Ah bro. Come on, come on, come on, come on. Ally Kamwe tuache. Tunapoongea pia tunanyoosha baadhi ya maeneo kwenye kikosi chenu, kwa sababu tukikaa kimya timu itaparanganyika ile. Katika watu waliokuwa wanasema yule kocha hatoshi kwenye kiganja ni mimi. Siku ya kwanza naambia jamani, huyu hacheki na watu kwa kisingizio kwamba ili asisumbuliwe, kwa sababu yule alikuwa anajua nikicheka watu watanizoea, ili wasinifukuze mapema na nuna, wasijue mimi ni mtu upande wangu wa pili. Kwa hiyo najikausha tu hivi. Yaani ile ni kama vile mtoto ameiba pesa alafu anaangalia mama amemuona. Kama amemuona anarudisha, kama hajamuona anakau. Sasa timu imecheza vibaya. Pacome amechoka, ametoka Ivory Coast, amekuja amefika siku moja kabla ya mechi. Kocha amemtumia dakika zote, poor performance ya Pacome. Tulikuwa lazima tuongee. Dube anakosa magoli pale, ameingia pale. Haya, huyo Mohamed Doumbia yeye na kipa anakosa magoli, lazima tuseme. Kwa hiyo wachambuzi sisi acheni to play part yetu, au mnataka hao wanataka tukalime sasa. Tuache za kuchambua, tuache kuongea mpira, tuanze alafu wao wasiseme wao kina nani. Yanga kina nani kwenye nchi hiyo wasisemwe. Kama unataka kusema peleka timu yako huko wapi? Ukraine au Urusi huko kwa mabomu, peleka kule. Kama unataka timu yako iguswe guswe, peleka kule. Kuna timu ambayo imewahi kusemwa kama Simba vibaya. Kuna timu iliyowahi kusema kama Simba vibaya.
kwa misimu minne.
Wachambuzi na waandishi wa habari misimu minne wameng'ang'ania Simba, Simba mpaka watu wanasema sasa Simba jamani kwani wameua? Lakini mwisho wa siku walikuwa hamna mtu analalamika. Sijawahi kumsikia semaji. Hata siku moja semaji akatupangia vitu vya kuongea. Lakini eti leo tunaambiwa sisi roho mbaya, sijui hatuwapendi. No bro, lazima ukubali kwamba kuna muda tunasema ili mnyooshe. Ndio maana tuliongea kocha hafai, leo mmeachana nao kwa sababu mmeona hatoshi. So sisi point yetu ni kwamba timu iliperform vibaya, kocha hatoshi, mmefungwa na Silver Strikers ambao wao wenyewe walikuwa na hofu. Wale Silver walikuwa wanajua Yanga huja kumpiga pale pale. Lakini bahati imekuwa yao, mchizi vunga na vunga. Yosefu pamoja na Petro wanakatiza maji wanafunga. So utaona ubora wa wale jamaa ulivyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu Yanga walikuwa na kiwango duni. Mimi sijaona eti Yanga afungwe na ule Silver. Ni kwa sababu kiwango kilikuwa duni. Wakagundua hilo wakafukuza kocha. Kwa Ali afanye mambo yake, afanye kazi yake, sisi hatuaje tufanye kazi yetu. Yanga tukubali tu, katika mechi zote walizocheza wamecheza vibaya. Hata kama walishinda mechi zao hizo, wameshinda, lakini Yanga walikuwa wanacheza vibaya msimu huu. Wamepata dawa, wameachana na kocha, hiyo ndio faida yao. Kama ni mpira mzuri kwa Yanga, tutaanza kuona sasa hivi mara baada ya kuachana na yule kidudu mtu, kwa sababu yule mwamba alikuwa hamna kitu anajua.
Kinani?
Kidudu mtu. Yaani kocha unamchukua huko hana CV. Yule kocha kila sehemu, hamalizi miezi mitatu ashaachwa. Akimaliza labda miezi 6 kwa bahati. Horoya pale jamaa hata mwezi ana flip. Kikosi anapanga kikosi vibaya, wachezaji anaua viwango, kaua viwango vya wachezaji wa Yanga. Brother Musa Balakonte ambaye Simba naye alikuwa anamtamani. Matimu kibao alikuwa anamtaka pale akiwa Sfaxien. Leo anabeba viatu vya Andambwile pale. Mambo gani haya? Balakonte yule.
Ndio mchezaji aliyokuwa amesajiliwa kwa pesa nyingi sana. Kiwango kimedoroteshwa. Alafu Ali jana nimemsikia anazungumza moja kwenye moja ya chombo cha habari, anasema yule kocha alikuwa hana upepo, kama alikuwa na damu ya kunguni yani. Amemfunga Simba kwenye ile dabi, bado mashabiki wanasema hivi kocha yupo kweli? Lakini Ali huyu anayemkashifu kocha yule, sisi tukisema anakasirika. So he need to mature, he need to mature. Maturity inahitajika sana katika eneo hili la usemaji. Yaani unatakiwa una kifua cha kubeba. Brother, nitaendelea kumpongeza semaji. Wote ni washikaji zangu, lakini Ali Kamwe kuna vitu kwa semaji anapaswa ajifunze. Yule semaji yule, timu yake inapigwa mawe, maskini ya Mungu, anafungwa kila kukicha. Pigwa mara 6 mfululizo na Yanga. Anaita watu waandishi, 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 anakuja anatuliza machungu, wanajaza uwanja. Hakuna siku nimesikia hakuna kiingilio, wanaenda pale. Kwa nini? Kwa sababu semaji ana kifua kipana, anajua namna gani ya kuorganize mashabiki, anajua namna ya kuwa cool. Lakini yeye leo akisema kidogo ana mind. So to me nafikiri abadilike.
Wameamua kuweka mchezo wao wa marejeano bila kiingilio, na Ali alizungumza kwamba lile lilikuwa ni ombi la mashabiki. Kwanza ni kweli kwamba mashabiki ndio ambao wameomba ule mchezo,
Walitengeneza, ile ilikuwa imetengenezwa ile. Unajua mtu ambaye umesomea masuala ya kijasusi ni issue ndogo tu. Yanga walishaona hii ngoma hii propaganda ndogo tu kwamba bana hii ngoma ngumu hii.
kwamba tunaita ile propaganda.
Shafungwa hawa na kina Uchizi Vunga hawa tena hawaeleweki, wanaweza kutuvunga vile.
Alimtaja pale
Uchizi chizi lile. Anza kufunga tena yule. Wakati Yanga wamemaliza ile mechi, jamaa wamepumzika siku ya kwanza ya pili wakacheza. Juzi wamecheza mechi yao ya ligi na wameshinda goli 2-1. Uchizi Vunga ni man of the match.
na amefunga goli
Na amefunga goli. Kwa hiyo wanajua hii mechi ni ngumu. Hawa watu hawa wanang'ata meno sana. Sasa utafanyaje? Oya. Wakatumia influencers wao wale na mwenyekiti yule bana, yule baba. Bana tunaomba mfanye kitu moja mbili tatu, sisi tutakubali. Sio ombi la mashabiki. Yaani just from nowhere shabiki yuko Dar es Salaam aanze kuomba 5,000 kiingilio. Aanze kuomba ingie bure. Hata sio mashabiki wa mkoani. Mimi ningesikia shabiki asiyekuwa na jina ameomba ningekubali.
kwamba yuko Kigoma,
Yes. Yuko Kigoma, yuko na Mtumbo huko.
shabiki wa Sumbawanga,
Unaelewa? Yuko mbali ameomba bwana, sisi tunatoka mbali. Tunatoka Kigoma, maskini ya Mungu, tumetumia gharama zetu. Tumefika hapa kwa kuombaomba tu kulala huko Dar es Salaam. Tunaomba basi kiingilio mtuondolee. Mtu wa mbali. Sasa wewe Kevo ana maisha kabisa yule Kevo mtoto anaonekana kabisa line yule hela ipo ile.
Ngodi Yanga.
Godi Yanga, Godi ana hela yule, anaokota okota, wale wanaokota wana maisha wale. Haya, yule mzee wangu wa Yanga si anapata pesa kabisa posho yule waliosema aliandika. So kwangu mimi hawa walitengenezewa tu ile propaganda ili wao baadaye waje waseme viongozi wamekubali. Na kama wanaumia kwamba watu wakiwasema kwamba kuingiza mashabiki bure unashusha brand ya Yanga, mnaharibu pia taswira ya klabu kubwa kama Yanga kwenye mechi ya CAF. Wai wanaloa wanafanya media tour kwa ajili ya kutetea hiyo hoja. Hoja ukisha propaganda ukishakubali imeenda na umeshakubali bwana, sisi kama viongozi tumekubali waingie bure. Acha basi iendelee kuongelewa mtaani, wewe kwa nini ujibu? Usijibu, kwa sababu unapojibu unaonyesha watu ninyi kwanza hampo, sio matured katika michuano ya CAF. Yaani ninyi ni kama tu KMC au kama Azam sasa. Sababu Yanga ni wakubwa, Yanga kwanza ukiangalia kwenye ligi yetu wa Kongo na makombe 31. Hao ni makombe tu ya ligi. Yanga hawa wamefika hadi finali ya kombe la shirikisho chini ya Nabi. Kwa hiyo unapozungumza Yanga unazungumzia lidude likubwa sana sana sana. Sasa shabiki anapaswa kuumia na kiingilio chake. Tukishinda tunafurahia, nimechangia klabu yangu mapato. Tukifungwa naumia, kiingilio changu kimeondoka, nimefungwa. Yaani unaondoka nyumbani una hasira maradufu ili useme vizuri timu. Sasa
Kwamba hatua ngumu kama hii ambayo tunasema ni mchezo wa mwisho, ndo dakika 90 hizo hizo peke yake, hakuna dakika 90 zingine, ilibidi shabiki aje atoe kiingilio kusapoti kwamba timu inatakiwa ende ikavuke, sio kuingia bure.
yes. Unajua Yanga wanajidanganya sana. Na siku mambo yao yakibumbuluka wale jamaa watapigana makofi mle ndani.
Watapiga na makofi.
I say. Yaani tena mambo yakibumbuluka inabidi watu wasikae kabisa kwenye ile jengo. Jengo la Yanga lafikika pale, wazee wako pale muda wote pale. Gawa pale wanacheza mchezo wao, baba watu watawashana makofi. Hujawahi kusikia makofi analia kama bomu kaka. Kelebu, ushaisikia kelebu? Kelebu inapigwa kwa huku. Kwa sababu kuna mambo mengi ya ovyo ambayo sasa hivi yanafunikwa na matokeo. Sasa ikatokea tu wameanza msimu kwanza, msimu tu game linaanza anakosa mfano kombe. Wewe utaona wewe. Wewe engineer tuambia uwanja uko wapi? Ushamaliza muda wako hapa. Uwanja uko wapi?
Uwanja uko wapi? Timu ina uwanja hii. Utasikia maneno kibao pale. Sisi Yanga sio kupata 1300 kwenye jezi 35,000. Nyie jezi mnachukua hela nyingi, hataki na mashabiki. Utasikia maneno hayo. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu sasa matokeo watu wana brother. Sijawahi kuona timu kubwa kama Yanga eti. Usiige Mamelodi Sundowns. Kuna watu wanasema mbona Mamelodi wana mafanikio makubwa. Mamelodi wale jamani kama Azam tu, wameanzishwa juzi, bado wanatafuta mashabiki, wanafanya fans engagement, taratibu taratibu wapate watu. Oh, Mamelodi wakubwa wametuzidi kimafanikio uwanjani. Yes, ni kweli kwenye michuano ya CAF, lakini Yanga amemzidi Mamelodi mbali. Yanga ana mataji mengi kuliko Mamelodi Sundowns. Na ndio maana hata Yanga walipocheza na Mamelodi, bado Mamelodi alionekana ni chini ya Yanga, underdog. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga tayari anajua namna ya kucheza hizi mechi kubwa. Timu kongwe bro. Unapokuwa mkongwe, jina tu kwanza linakubeba. Sasa mwisho wa siku unataka kuiga Azam, Singida, kweli Mamelodi, Yanga sio timu ya kupeleka mashabiki bure. Kwanza ni kuwatia ulema wachezaji wao. Unautia uchizi. Ulema, kilema maana yake ni kwamba huwezi hata kujisukuma bro, 5000 sio hela. 5000 kama hali sasa hivi haitoshi hata chakula cha mchana. Eti unaambia eti mtu tunawalipia. Wamewalipia kwenye mechi kibao tu. Mechi kibao TP Mazembe tangu kipindi cha Manji. Tangu kipindi cha Manji bro, imagine ni lini huko. Lakini achana kipindi cha Manji, hapa karibuni tu tumeona mpaka supu ndo tuone vitu vingine. Yaani ukiona supu pale ndo utasikia leo Yanga wana jambo lao supu, mara supu ya ngamia, mara sijui nini, ndo watu wakaangalia mpira. Mechi ya CAF ina hadhi yake. Hivi viingilio akitoka kwenye mechi ya ligi labda naweza kusema hawa wanawajali mashabiki zao. Mechi ya CAF ni level nyingine brother. Ngoja niwape mfano mdogo. Wao wanasema wana mechi ambayo ni ya kulipa kisasi, mechi ambayo ni ya mwisho kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi. Brother, Simba alikuwa anatafuta hatua nusu finali. Juzi tu tumeenda Misri. Siku mvua inanyesha anaenda pale kwa Mkapa, semaje hata hajapiga promo kubwa. Sababu tulikuwa wote Misri pale nakumbuka. Uwanja uliona pale mashabiki na mvua ilikuwa inanyesha pale. Inatafutwa nusu finali, watu hivi wameshona. Watu hawajakata tamaa. Simba amefungwa na Berkane ugenini, watu wameenda Zanzibar pale kufurika. Simba amecheza na Stellenbosch Zanzibar. Yani unaona, achana hivyo, Simba amewahi kucheza saa 4 usiku dhidi ya Orlando Pirates pale. Mashabiki walifurika. Hela bro, watu wanalipa. Unaelewa eh? Watu wanatoa. Na Simba hata ukimwambia 10,000 anatoa. Kwa nini? Kwa sababu anajua thamani ya kuiwezesha klabu yake. Tusidanganyane eti kwamba Yanga wana pesa nyingi kuliko Simba. Bro, ni nonsense. Nini? Wanaangalia.
Kuna hii rekodi hapa nilikuwa na
Ngoja, ngoja, ngoja. Sijamaliza, usinitoe kwenye reli. Alafu ndo tabia yako hiyo. Waka kuangalia sana wewe. Unajua hata kama ukiwa mwandishi kuna kitu inakugonga, inakuchoma, unatulia. Unatulia tu.
Kwa hapa imemchoma.
Tayari. Huyu tayari huyu. Kwa hiyo tulia. Nilikuwa nazungumza nini hapa? Kwamba kuchangia, tusidanganyane tu kwamba Yanga ana thamani kubwa kuliko Simba.
Bilioni hapa.
Kaka, tumeambiwa Yanga na bilioni 100, sio? Sawa. Kama una bilioni 100, tunatakiwa tuone hadhi ya klabu ya bilioni 100 pale. Yanga kusajili, hamna mchezaji aliyesajiliwa kwa bilioni 2 pale wala bilioni. Hakuna. Unapokuwa na thamani ya kitu ya bilioni 100, tunataka tuone mchezaji kama kina Marcelo Allende bilioni 4, bilioni 3, hata bilioni basi milioni 900 hivyo, tuone vitu kama hivyo, sio? Wachezaji ukota wengi tu wa kubumba bumba wengi tu. Unasema bilioni 100. So to me nafikiri ni mawazo mtambuka, lengo ilikuwa pia ni kuhype pia, kuua ajenda. Kuna ajenda ilikuwa iko pale chini, watu walikuwa wanatafuta namna kuiua ile ajenda. Kwa hiyo ikawekwa hiyo kitu. Lakini unaweza kukubali kwa sababu wana majengo na vitu kama hivyo. Tuondoke huko. Lakini point yangu mimi ni kwamba mashabiki, wajibu wa mashabiki ni nini?
Kufika uwanjani.
Wajibu wa mashabiki ni nini kwenye klabu ya mpira wa miguu?
Shabiki ana wajibu vingi, ni kuisupport club kwa ujumla tunaweza tukasema. Kwa hiyo ikiwemo kulipa viingilio, kununua jezi.
Sasa hayo ndio mambo. Shabiki hatakiwi kuombwa kwenda uwanjani. Tushavuka huko, that's primitive. Hatuwezi kurudi primitive era, yani kipindi cha kikoloni tunaomba eti na kuomba ndugu yangu uje ushangilie mchizi vunga tufunge. Mambo ya kizamani hayo. Naomba ukija ushangilie kweli kweli, bwana Petro na Yosefu wasivuke bahari ya Shamu akatu. Shabiki ni wajibu wake. Kuna Pacome ndani bro, bonge moja la mchezaji. Tume watu wapiga chapua pale, yule ndio MVP. Sio? Maxi Mpia Nzengeli all the way kutokea Kongo, jamaa anacheza anafunga booster yule. Una mtu AI, artificial intelligence. Wewe mwenyewe umemuita Shabani Kamwe, anaitwa Mohamed Doumbia artificial intelligence. Leo unataka eti akaangaliwe bure. Nonsense. Alafu pale juu una mtu kama Prince Mpumelelo amenyoa uparo, kamwangalia uparo wa bure yule.
Upara ule ukaangalia bure ndugu yangu. Chini ukija hapa una watu Lasine Koma, Celestine kule kule pembeni. Unanisikia vizuri? Ukija chini Job ule pale, Baka ule pale, Diarra ule pale, Superstar. Alafu unasema tu bure. Eti sisi ndo utamaduni wetu ukaa vizuri na mashabiki. Brother, mnalemaza mashabiki kwa sababu sasa itafika siku mnahitaji walipe hicho kiingilio, wakasema tunataka bure. Leo anasema nataka chakula, nataka wali leo, nataka ubwabwa, tunataka soda sijui, nataka sijui energy. Unaona? Kwa nini tumezoea kuwapa supu bure bure? Hawa wanakuwa wakomazwe hata wakiwa 10 uwanjani, fine. Lakini hawa hao 10 inabidi wakamwage maneno. Mimi nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wenye akili, wale wenye utindio wa ubongo ndio wanafurahia hili jambo. Wenye utindio?
Bongo.
Wenye utindio?
Wa bongo.
Wewe kama wenye utindio?
Utindi wa bongo unasema.
Ehe. Ndio wao wanafurahia. Lakini wale mashabiki ambao wako well matured, wao hawataki kusikia hivyo vitu, wanaona klabu yao inadhalilishwa, inavuliwa nguo. Yaani klabu inavuliwa nguo kwamba eti sisi ni omba omba. Yanga wana mashabiki wanageuka omba omba kwenye vituo vya redio. Mtu anaenda kuomba eti Kevo anaenda, tunaomba viongozi wa Yanga watupe timu, watupe bure, tuende bure, tukashangilie bure. Vipi bure huu, bure when, bure why? Simba Sports Club wataendelea kuigwa kila kukicha kwa sababu wanajua mashabiki thamani yao ni nini. Ndio maana sifa mashabiki bora wanafurika pale, hawaambiwi washangilie, wanashangilia. So wameachwa mbali sana. Yaani Yanga wananisikitisha, wananiumiza kuona eti wanaenda bure uwanjani, bure. Na ukienda bure unajua unafanyaje? Wana kurelax pale.
Kuna records nilikuwa naiangalia hapa ya Yanga, mechi zao ambazo waliruhusu mashabiki waingie bure uwanjani.
Angalia rekodi tuondoke.
Kuna hiyo michezo Yanga kupata ushindi.
Au una akili?
Sasa nimetaka kujua mtazamo wako kwamba huenda tukaona labda hili, maana waga wanasema kwamba hata historia pia huwa zinajirudia.
Una akili?
Nimeona kuna mchezo TP Mazembe
TP Mazembe wakafungwa Yanga goli 1. TP Mazembe.
kwamba sasa kuna kuliweka swali langu kwamba kuna hizi record ambazo zinaonyesha michezo yote ambayo Yanga aliingiza mashabiki bure hakupata ushindi.
Ile ya Usma pia, ile ya Usma swali fungwe ile.
Hakupata ushindi. Kwamba labda tunaweza tukashuhudia kwamba hili likajirudia dhidi ya Sylvester Striker,
Wewe unafikiri itakuwaje? Kuna mtu atasalimika?
dhidi ya Mazembe.
Mazembe, Usma.
Usman nakumbuka.
Lakini goli moja tu.
Hiyo hiyo ndio ichomoki kwa sababu ile waliosababisha ndio Yanga nani walichukua ubingwa.
Goli moja ya
Usma.
Usma.
Mazembe si ndio Yanga wakang'oa mageti ile ya Manji ile, Mahbub Manji wanaingia huko na huko.
Mchezo wa MC Alger,
Ndio hata ile MC Alger juzi juzi tu hapa tena. Kwa hiyo Yanga utaratibu wao wanafanya sana, lakini mwisho wa siku hawapati matokeo.
lakini hakupata matokeo.
Unajua kwa sababu gani brother? Mungu anahitaji watu wenye mioyo ya kutoa. Hivi unafikiri kwa nini watu wanaenda kanisani sadaka wanatoa kanisani? Kwa nini? Mimi ndo napaswa kuulizwa sababu mimi naenda kanisani. Mimi sijajua misikitini eh. Na yuko nani mnatoa, sio? Si mnatoa bwana?
Unatoa sadaka, Mungu akufungulie.
Si ndio? Kanisani baada ya mambo yote brother, sadaka ndo kitu cha muhimu. Tasikiliza mahubiri, sadaka yangu ile nitakayotoa mimi ndo inaniponya. Mungu anaangalia sadaka yangu. Sijui unasikia vizuri? Mungu anaangalia sadaka yangu. Hata kama nitatoa 500 ni yangu. Mungu ndo ameona ya mwisho kabisa, huyu jamaa ametoa kwa moyo. Naomba nipone ninachoumwa mimi, sadaka yangu. Sasa Mungu anaangalia kwa watu watoaji kwamba hawa watu wanaipenda kweli hii timu, hawa watu wanasukuma maendeleo ya hii klabu, hawa watu wanachangia maendeleo na mafanikio, wanasaidia viongozi katika mambo mengi, wanatoa. Mungu anabariki katika utoaji bro. Nendeni mkawaambie Yanga, sio kwamba watu wanaenda kanisani pale wanatoa hela, sio kwamba wanazo sana. Sio kwamba wanazo sana na hamna mtu anashurutishwa. Mimi nimewahi kuona pale Mtume Bulldozer Mwamposa anasema haya, na wenye tunaanza na watu 50,000 wa kupeleka injili. Watu 50,000 wanaenda kama wote, watu 30,000, 10,000 hadi 5,000. Kwa nini? Kwa sababu anajua akiweka 50,000 tu kuna wengine hawataweza, lakini kuna watu 5,000 wanataka nao wapate hizo baraka. Sasa kwa upande wa klabu kama klabu ya Yanga, Mungu anaangalia kwa watu wenye kutoa ambao anapopush ile sadaka inaenda kuwasaidia viongozi machungu fulani. Kwa nini wanafungwa wanapokuwa hawajatoa? Kwa nini wanafungwa? Ndio hiyo point kwamba hata kanisani tunaenda kwa ajili ya kutoa pia sadaka. Sasa wenzao Simba wale wanafanikiwa, wachezaji wanaenda wakiwa na pure heart. Pure heart ni ile clean heart kwamba na mimi nimetoa kwa ajili ya kuisaidia klabu yangu ipate maendeleo.
Kwamba wachezaji wanajua mashabiki wametoa viingilio vyao.
Yes, yes. Shabiki mchezaji anacheza jihad. Anajua huyu mtu ametoka na nyumbu.
Kalipa kiingilio.
Huyu mtu ametoka Chitoholi. Huyu mtu ametoka sehemu moja panaitwa Bushitala kule Maswa kule ndani ndani. Unanipata vizuri? Amelipa kiingilio, kasafiri na basi.
Siku tatu barabarani, maskini ya Mungu hatujui amekula nini huyu. Sijui Dar es Salaam amelala kwenye vibanda, sijui amelala stendi, lakini amekuja kwa ajili ya kuishabikia timu yangu. Mimi acha nifie uwanjani kwa ajili ya yule shabiki. Tasahau wachezaji unaona wanapambana, cheza na jihadi kweli kweli, mchezaji anamwaga jasho, anaumia. Lakini wachezaji wanajua kabisa washabiki wamelipiwa, wanakuja kurelax kunja nne kumbana namba pale. Yaani shabiki akiangalia huyu mama mrembo, huyu dada mrembo ametoka dada, wanakutana mtu wa Nyankumbu na mtu wa Mbagala mpendeza, sikia tunaombana namba. Badala mtu ushangilie mwanzo mwisho, leo leo ndo leo, kwa sababu wameshalipiwa. Sasa hivi wanaomba na chakula bro. Mungu anaweka pale ambako mtu anatoa. That's logic.
Faida yake ni ipi na hasara yake?
Faida yake haina faida.
Bure.
Haina faida. Ndio maana hawajashinda.
Bure haina faida.
Bure bure haina faida.
Uwanja utajaa lakini.
Yanga hata hiyo bure nyoyo washangaa wasijaze. Kwa nini? Wamedekezwa. Viongozi badala ya kulalamika mashabiki wetu hawaji uwanjani, badala watengeneze engo za kuwapeleka mashabiki uwanjani, wanawatetea mashabiki. Kiongozi unateteaje shabiki? Kiongozi anatetea shabiki. Mashabiki zetu wewe unajua wanachangia 19,000, 17,000, sijui kadi ya wanachama. Ni wajibu wao. Wajibu wa shabiki ni kuhakikisha unanunua merchandise za club, jezi, kofia, tena original, sio zile fake fake mnaletewa za Kariakoo na Mawinga. No, nunua kitu original, kila kitu, kofia, kila kitu, lipa kiingilio. Tena ukiweza lipa VIP. Kama uwezi, tunakaa kwenye sisi huku chini 5,000 tunalipa. Tunapolipa tunaongezea. Leo tunamtaka mchezaji kama mchezaji mkubwa kama Aliou Dieng, tunampata kwa sababu pesa tunazo.